Basi tutapata maendeleo zaidi.
Faida ghafi ya kampuni ya saruji ya Tanga Cement imeshuka kutokana na tatizo la kukatika umeme, hali iliyochangia kushuka kwa uzalishaji wa saruji. Akizungumza katika mkutano mkuu wa mwaka wa wanahisa jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa bodi ya kampuni hiyo Lawrence Masha amesema faida imeshuka kwa zaidi ya shilingi bilioni 18.6 kutoka shilingi bilioni 62.8 mwaka 2014 hadi shilingi bilioni 44.2 mwaka wa 2015. Akielezea mikakati ya kuongeza uzalishaji, Masha amesema kampuni yake imefunga tanuru jipya aina ya TK2 lenye uwezo wa kuzalisha tani milioni 1.25 za saruji kwa mwaka, hali itakayosababisha uzalishaji kuongezeka mara mbili ya ilivyo sasa.
Sio tu umeme kukatika katika, lakini hata ule ubora wa umeme, kwa sababu umeme ulikuwa unakuja alafu unashuka kwa nguvu alafu ndio unarudi. Na unajua katika uzalishaji wa clinker, hasa ukiangalia ile tanuru jinsi inavyofanya kazi, umeme ukipungua tu ile process yote inasimama.
Na sasa tupate taarifa za viwango vya kubadilisha fedha, fahirisi za bei za hisa katika masoko ya Afrika Mashariki na kimataifa, pamoja na bei za bidhaa maarufu katika soko la dunia. Umeona hapo nimekuwa Naam, mtazamaji, na kwa taarifa hiyo nimekamilisha habari za uchumi na biashara. Mimi ni Fatma Matulanga na kurudisha kwa Grace Kingalame na Gabriel Zakaria.